Wala kukuletea information yenye kunapita ndani ya nchi yetu. Tuko na kujuza kila kitu moja kwa moja yenye kunaendelea ndani ya nchi, mubaya na mzuri. Hapa kwa hii chaîne yetu hakuna ubaguzi wa rangi wala kabila. Mwenye atasema tuko na mbagua, maana yake yeye ifo kumchunguza, peut-être atakuwa na problème yake. Tunajua hii groupe ya watu bo wanatupingaka tu, tutukana kila siku, oh mko bichuchu, oh mko kama na mapua ya kabambi. Tuko na mapua ya kabambi na tunaipenda. Tunakatala ile yenu yenyewe inaanzia huku kichwa inashuka hivi inakosa midomo ya bata. Hatupende ile mkoa vinatokea huku vinakutana huku vinakuwa hii yetu sie tunaitaka. Unaona? Sasa mtusamee, tuache, mtusamee, mtuache tuongee habari ya nchi yetu. Tuko hapa ndani ya nchi yetu na hakuna mwenye anataka kututosha hapa. Mwenye anataka kuishi ndani ya hii nchi yetu anapasha kuheshimu sheria na anaheshimu hii nchi. Ile buzoba ile bujinga ile siku ziko na kuya itaisha kabisa kimya, na hatuna problème na mtu. Kesi tunataka ni nchi yetu tu ikuwe libérée basi, hakuna kingine. Ndugu yangu, Kongo imeleta madrone, imenunua madrone mwakali sana, ile yenye unaona pale kwa écran yako, partenariat yabo ya République Démocratique du Congo na Turquie, njo Kongo imenunua zile madrone, ni madrone mwakali sana. Donc ukisikia capacité ya hizi drone ziko nguvu sana. Hapa nimeiona ku Google. Donc nilikuwa naona ile nini tuseme partenariat yabo maaccord yabo balisinyaka ku Google, kabioneshe mzuri hapa banasema the Turkish made Bayraktar B2, maana hii drone iko TBDS where Ikwara yunde government to government, government to government contract between Kinshasa and Ankara. Njo bamenunua balishaleta kwanza ine. Sasa capacité ya hizi nini hizi drone iko nguvu sana. Donc ni drone yenyewe banasema inafanya sijui kama 130 km par heure, ya 130 km par heure bia vile, alafu iko na capacité ya kuona hata mugiza, ile infrarouge yayo inaona hata mugiza, na maana yake hata kilulu hata nyama inaona na inapiga. So basaliti ya Congo bajitayarishe. Hapa wanasema the Republic of Democratic of the Congo charged out the government to government. Ile ni mambo sasa ya gouvernement ya Congo na gouvernement ya Turquie. Donc FARDC inaanza kumonter en puissance sasa. Najua miaka mbili tatu nyeko na kwea mbele, miza itaisha tu, hii miza ya kila mtu anatoka kama ni Ethiopia leo anakuya anajiingilia na anaanza kusema mimi niko fulani, oh mimi niko fulani. Donc hakuna kwa kufichama. Utafichamia wapi? Kwa hiyo utafichamia batakubomolea kichwa kule kule. Hakuna kwa kufichamia, kwa hiyo utaenda fichamia ndugu yangu. Vraiment ni hatari. Utafichamia wapi? Wapi kwenye utafichamia? Itakuwa ni hatari ndugu yangu. Naweza tunaona hapa video moya ya fasi ya mine kule Rubaya, donc mine iliangukia batu kukakufa ba mineurs ba mingi. Selon information bako bana accuser, donc timu ya droit de l'homme na accuser M23 kutumikisha batoto kidogo, batoto ya ma 12, 13, 14 ans benye biko na bakamata mafasi mbalimbali, 14, 15, 16 biko na bakamata mafasi mbalimbali Goma, partout partout, bako napotea mumungini, asema bamoya bako na babeba kule kwenda kubatumikisha kuma mine ya Rubaya, kubaingiza mumashimu babatumikie minerais kwa kinguvu. Njo accusation yenyewe timu ya droit de l'homme ina accuser M23 bako natumikisha batoto badogo kumamine ya Rubaya kubaingiza mumashimu, na njo vile hii éboulement yenye ilipiga imeua ba mingi, lakini sasa hawapende kufanya communiqué. Na waza kila mtu alishaona zile mavideo.
zenyewe ziko publié, batu mingi bako na publier. Donc ni hatari nchi yetu ikingali amo shida ya mingi. Pole kwa ile mafamilia yenyewe imepoteza batu. Kwa ukweli batu balishapotea ba mingi sana. Hata hapa kwetu Goma batu banakuwa nabebewa kila siku na kupotea. Nawaza mnakumbuka siku zinapita, Droit de l'homme tena ilisema juu ya bale batu wenyewe balibebewaka hapa, tulionaka mabisi inakuya mbio mbio asena kia beba batu, asema ni Barwande. Kufika kule banaenda banaanza donc bamwa banasema sio Barwande, banashindwa kuishi kule. Sasa Droit de l'homme nasema ni crime kuanza kutosha batu fasi moya kubabeba fasi ingine bila hiari yabo. Hata kama bangekuwa Barwande, inaomba hiari bakubali kama sisi tunarudia kwetu njo baende. Timu ya Droit de l'homme njo inasema, sio mie. Nawaza video ya batu wa Droit de l'homme batu mamingi balisha iona, sijue kama iko hapa. Batu ba mingi balisha iona video ya batu ya Droit de l'homme njo hii hapa.
Préoccupé par la situation en République démocratique du Congo depuis des années.
Batu ba mingi balisha iona.
Et c'est un sentiment partagé par presque tous mes prédécesseurs. Aujourd'hui, la situation est encore plus grave et alarmante. Toutes les parties au conflit dans les provinces du Nord Kivu et du Sud Kivu ont commis des violations ou atteintes aux droits humains, ainsi que des violations du droit international.
Njo vile. Aba njo timu ya Droit de l'homme banafaa zile madetail zote. M23 kuna kamata batoto badogo inababeba kumamine, inabaingiza mu busoda bwa kinguvu bila hiari yabo. Ilikamata batu inababeba Rwanda, sini Barwande, kumbe bengine haiko Barwande, banaenda kuishi kule na banalunguza makarte identité yabo, makarte d'électeur yabo banailunguza na kubazingizia kama ni Banyarwanda wakati haiko Banyarwanda. Donc ile Droit de l'homme inaiona kama ni crime. Sasa ndugu yangu, kitu naomba tu tulike hii video ya sana. Kama una like hii video sana itatusaidia, parce que unayo Banyarwanda bako na ripoti kila video yenye bataona batu bako nasema, bataona si bakongole tuko nasema contre Banyarwanda, contre vita na mauaji kunapita ndani ya nchi yetu, bako na ripoti YouTube. Sasa mi naomba kwa wewe mwenyewe utapata hii video uiripoti na uko natuma bule bumalove, unatuma bule bumalove sana, itatusaidia. Tuma bumalove sana, like video na utume bule bumalove sana, butatusaidia batu baone kama bakongole banapenda hivi, banapenda hii video yabo, maana yake venye bako nasema ni vya maana. Wakati hamutume bule bumalove na hamulike, inaonekana vyenye tuko nasema habina maana donc bakongole. Ndio maana naomba kwa ule wote mwenye atafata hii video like na utume bule bumanini bumalove, itasaidia YouTube ione kama hii video ni ya bakongole na bakongole banaipenda, maanake vile tuko naongea ni vya maana. Njo kitu mimi naomba usisahau kuipartager kubengine, na enda Instagram andika tu New Congo App, utanipata pale, kuko serie information tuko naanzisha pale, itasaidia. Sasa hapa batu wa Droit de l'homme, aba batu wa Droit de l'homme bako nasema juu ya banki yenyewe ilifunguliwa Goma, ile Cadeco. Tulibambiaka hapa kama bakongomani ba mingi hatuyue gisi banakuaka. Tulibambiaka hapa kama hizi mafranga zenu zemuko napeleka mutapoteza hizi pesa. Lakini sasa leo batu wa Droit de l'homme ilipare batu ya Goma banaakize M23 kwa batu wa Droit de l'homme, batu wa Droit de l'homme banaanza lalamika. Maana kama mtu alitiaka juu baliambiaka batu kama mutakuwa naleta franga yenu, kisha ile franga yenu itakuwa hako na batakuwa na tia amo intérêt. Sasa ile intérêt njo yenye ilivutiaka batu bakasema tutakuwa napata intérêt. Sasa mimi sijue kwanja, imagine mtu mwenye iko nakwambia ulete franga batakuwa natia intérêt, haiko ni commerçant, haiko ni mfanyabiashara wowote. Sasa mtu mwenye haiko mfanyabiashara, mubabe wa kivita, rebellion inatoka inaingia mumungini, inakamata mungini, inabambia mulete franga tutakuwa na bapatia intérêt. Bo intérêt batabapatia nini yenye wanafanyaka jo wapatie intérêt? Bandugu bakongole, mko na problème gani?
Leo hii hawa watu wa droit de l'homme bako nalalamika, wanasema watu ya Goma wanabambia kama pesa zile mwenye alitiaka 10,000 dolari akitaka kwenda kuretirer, banaambia utapata tu 100 dolari, batakupatia 100 dolari tu. Hakuna pesa ya kusema sema utaenda utaretirer pesa za mingi, hakuna pesa zile, hakuna. Sasa zile pesa zilienda wapi? Batu ya Goma tulibambiaka mwache kuwa naenda natia pesa, nakosa kama pesa inabawasha. Sasa kama hizi pesa zenu zitapotea, batabakula hazo, mutamulaumu nani? Mutamulaumu nani? Na tulibambiaka, tulikuwa tuko nalalamika hapa ma mitandao ya kijamii, ma TikTok, mawapi, tulibambiaka muache kupeleka mafaranga yenu, zile faranga zitakuliwa. Benye banapasha kubapatia intérêt. Kwa mfano ndani ya nchi kuna kuwaka banque commerciale, ile banque commerciale njo yenye inakuwaka huko bakomersa bamwa batajiri benye zile pesa zenu banazitumikishaka wakati mnazibeba. Kwa mfano unabeba 10,000 yako au 5,000 dolari yako, banazitumikishaka, kisha faida yenye bo biko napata njo banaidivise, banakutilia we pourcentage kidogo kwa pesa yako yenye balitumikisha, na bo wanapata ile faida kidogo. Mais aba batu ni barebelles, barebelles banatoka mupori banakuya Mugoma, banabambia tunafungula Goma parce que Kinshasa ilifungaka système yote, franga zote zilikuwa Goma zote, Banque Centrale isombaka zote ikazibeba Kinshasa. Sasa nyie bale banabambia sasa tunataka na wapatia pourcentage, mulete franga, munaleta franga, munatia franga pale, franga pourcentage haionekane na pesa zenu hamutaretirer. Mutamushika nani na mutalilia nani? Eske mutalilia gouvernement? Mutalilia gouvernement vraiment? Gouvernement njo libambia mupeleke pesa zenu kule. Banduku bakongole, muko aye, si muko munasikiaka wakati batu banabambia bwana mwache hii, muko munasikiaka. Muko nafatana na campagne ile propagande, oh hatutatokaka, oh hatutatokaka, si tuko milele. Muna sababu kama RCD ilifaka miaka kama 6 kama 7, lakini ilitokaka tu. RCD ilikamataka partie ya Congo, partie ma province za mingi. Tuseme balikuwa kama na nini na province orientale à l'époque, Maituri yote, Manyema, Nord Kivu, Sud Kivu, ile Makalemi yote kule, donc partie ya Katanga ti paka partie ya Kasai, maana yake balidiviziaka Congo par deux, balifiniraka kutoka. Sasa batu benye bako mu province mbili na hii province mbili yote habaikamate, banafika banakwambia we leta pesa, na biko nakwambia sasa hatutatokaka hapa. Kama mko na wazia sema sisi tunakuya hapa tutaenda, munakoma, hatutatokaka. Hauone tagi si bitu biko naenda kama habiende bien. Province hiyo yenyewe ya Nord Kivu habaikamate yote. Sasa hii niko nakwambia Masisi, Masisi bazalendo ni moto. Bazalendo ya Masisi bakina Janvier Karairi banawasha njo moto. Banawasha njo moto. Sasa weye we ule na pesa, pesa zinakuwasha unabapelekea. Ukishabapelekea utamulilia nani? Nani mwenye utalilia? Ni nani vraiment mwenye utalilia, mwenye utasema kama pesa zinapotea? Kama leo pesa zinapotea parce que M23 nawaza munasikia Amerika iko na menace saa yote, batoke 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 batoke. Sasa kama M23 inatoka leo, hii pesa mtamuuliza nani? Ndugu zangu, mtamuuliza nani hii pesa yenu? Hii pesa yenu mtamuuliza nani? Ndio maana bakongole munapasha kujielewa, au pashe kuona tu kitu banduku mwe sijue, si batu kufa, si batu kupoteza na mafranga. Ulishaona dégâts yenye inatokea ndani ya mwingine. Wewe ule banakwambia leta pesa, munabeba mbio mbio pesa mumakalikile ya kusema tunataka wina. Donc mulikuwa naona kabisa hii M23 inaenda bakia pale milele, munataka kuprofiter pesa habaipatake vile, kuwina habawinake vile. Ndugu zangu, tuwe na akili mubichwa. Batu tunapasha kuwa na akili mukichwa. Kwa hii shida zote zenye tulishapitia, lakini mpaka pale hamuelewe kitu. Jusque là hamuelewe kitu. Bakongole vraiment ni huruma sana eh? Kweli ni huruma sana. Hatufurahie, hatufurahie, hatufurahie kabisa kukuwa napita mastasio ya mubaya tu.
Vitu vya mubaya tu ndio viko nakuwa natokea Bakongole. Vingine vitu ni matabia zetu na kukosa kuelewa na kukosa akili yetu ndio kuna tuingiza mu mashida. Mnapasha kuelewa situation yenye iko. Kwa hii situation ya vita, wewe mtu hauwezi kukamata mafranga yako unakuwa nayo mbio unaenda kuitia. Njoo hawa watu wa droit de l'homme bako nalalamika na benye balitia pesa yao habana droit ya kusema sema kitu. Ulitia 10,000 dolari unaenda kuretirer wanakupatia tu 100 dolari. Hauna kia kusema. Pesa unatafuta kuretirer bakupatia hata 500 au 1000, hakuna, banakwambia hauwezi. Sasa kesho yangu ni hii, mutamulilia nani? Eske gouvernement ilibambia mutie pesa zenu kule? Si munaona kama hii pesa inaenda kupotea? Acha nibambie hadisi moya. Jean Pierre Bemba, huyu Jean Pierre Bemba mwenye leo iko Kinshasa, naye iko ministre, mkuanza kuongea ongea matope. Huyu Jean Pierre Bemba salifika kule Maequateur na Baganda, naye alifanyaka ile system. Oh, hatutatokaka, hatutatokaka, mulete franga zenu muanze kuzitia mu mabanki. Jean Pierre Bemba huyu na MNC yake na basoda yake ya Uganda. Ndugu yangu, MNC likia kutoka, pesa zile zilibebewaka zote, huyu Jean Pierre Bemba alikulaka zote na basoda yake mpaka leo hii bashakosa bataenda hapo. Parce que gouvernement haikubatumaka. Gouvernement haikubatumaka. Jean Pierre Bemba huyu mwenye uko naona leo uko naanza kuongea ongea matope, alibifanyaka na pesa zikaenda, hakuna wa kuuliza na hakuna vya kufanya, mpaka leo wananyamaza kimya. Juu hautauliza gouvernement, hauwezi kuuliza gouvernement. Unaweza kuuliza gouvernement mubanki yenye gouvernement ina contrôle yake, yenye gouvernement iko na contrôle, yenye iko na agréé na nini na banque centrale, njo kwenye utaenda kulilia, batasikia kilio yenu, batafanya enquête kwa ile banki, banawapatia pesa yenu. Lakini hivi vya kupoteza pesa hivi saba jinga, tulilalamika hapa kwa mitandao ya kijamii hatari, bandu msibebe pesa yenu kule, batazikula. Leo hii pesa inakuliwa, mnaanza kulalamika, mnamulalamikia nani na nani mwenye atawarudishia hii pesa? C'est très dommage vraiment, ni huruma, ni huruma sana. Sie bakongolais hatupende kusikia, njo shida. Bandugu, kuko information hapa ya ajabu, lakini acha tuongee vyenye viko vya maana. Nawaza munaona foto ya ule papa. Huyu papa mnamjua, ni mkubwa, ni donc ni chef wa armée ya Uganda, mkuu wa majeshi ya Uganda. Huyu bwana alikuwa na Twitter ya zamani, alikuwa na critique Tshisekedi, lakini sasa leo anaona kama vitu bilisha kwa vibaya kufuatana na information yenyewe maanalyse bako nafanya kwa television internationale, banasema kama baba yake njo alimshauria, parce que baba yake njo president wa Uganda, asema baba yake njo alimshauria, akasema ewa, hali kwa hali yenye iko na yenye inaanza kutokea ni hali ya mbaya, il faut kuanza kutengeneza relation na Congo bien avant, juu wakati mai kingali mumagoti njo unatafutaka namuna ya kutoka mumai. Usichunge mai ishafika mshingo unakosa namuna ya kutoka, njo uanze kutafuta solution. Njo sasa kupitia ile operation Shujaa yabo wenyewe wanafanyaka huko Ituri, ya kama Ituri sijui Ituri na Nord Kivu kupotea Beni ya kufukuza baadhi ya Fenalu, njo bwana alienda kule kufanya négociation na Kinshasa. Nawaza mnaona pia na mafoto na mavideo mtaona viko pia, alienda pia alionana pia na President Tshisekedi, iko na message yenye alipeleka ya kutoka Uganda, njo balienda kufanya négociation pia baanze ku renforcer juu ya ile operation ya ba ADF Nalu, babapike babamalize. Donc sasa hivi vinatakuwa sérieux, bale ba ADF Nalu benye bameua bakongomani usiku na mchana siku mingi, siku zinakuya ile muzana inaenda kuisha. Tuko naambia hawa watu benye nabo benyewe bakingali naendelea kuikala maporipori, kukuwa na nyanyasa nyanyasa bakongole, bengine ni bakongole hata tuma groupe groupe moa hivi, kisha buko nakuwa naharibisha bazalendo réputation, asema nabo ni buzalendo, buko nekala pale mapori kuanza kuwa na nyang'anya nyang'anya batu wakati bazalendo hawabajue nyie, mutapata moto. Hizi drone zitabangukia mubichwa, Hakuna mwenye atabakia, hata na mavi haitaonekana. Mwanze kuacha ile mizaa mbio mbio kabla maneno hayakuwa mubaya. Tunabashauri kabisa juu kwa kenye kiko na kuya ni kibaya tena na ni kia moto sana. Mujikaze tu, kama mutasikia, kama kwa wenye banafataka hizi mavideo, kama kwa banafataka hii YouTube, muanze kujipanga vizuri vizuri, muache kunyanyasa population, muache kuwa naua batu usiku na mchana, jua tuma vitu vitu mwato kidogo kidogo twa bujinga twenye mko natafuta ndani ya pori. Muache kuingia mu maafere zisitabakute shere, paske kenye kinakuya ni kya moto. Nyie barebele benye muko kule Maituri, muko huko Nord Kivu, Beni, Butembo, muanze maanake akili yenu yaanze kutumika sasa hivi, juu mutalumia, batabalumiza mbaya sana. Juu hii moto nyeko nakuya, moto ya FARDC na UPDF, moto ya armée ya Uganda na moto ya nani ya FARDC, cette fois-ci moto inaongezeka, batabapudrie, batabaangamiza pale, mtakosa kwa kupitia. Kama kuko mwenyewe atasikia hii video iko na akili, uanze kuacha mbio mbio, vula teni, vula teni, ukimbie uende kubakia ku village yenu, sino utakufa. Kama unahitaji kuishi avant UPDF na FARDC bakukamate, uanze kuvula teni uende, juu mnasumbua batu sana kule nini ku Grand Nord, mnasumbua batu sana Ituri, mko naua population bure, mko naua population bure. Tumeona sasa hivi bale ba groupe ya bale ba rebelle banaitwa kama Bazaire, kama Zaire, kama Zaire, tena bameleta fujo ya mingi sana kotea Ituri huko. Kama muko na akili muanze tu kuvula mateni, kama munavala mateni muanze kuvula mateni. Jikaze wende upeleke bunduki yako kwa FARDC mbio mbio, ava haba ya kubomola kichwa. Juu hizi drone zitabamaliza njo, hakuna mwatabakia, hakuna bya huruma sema unjo shefu wala unjo nani. Muanze kuvula mateni, muanze kupeleka mabunduki yenu kwa FARDC, wala muende kupana bunduki zenu ku UPDF, sino mutapata moto yenyewe hamuta itika. Donc mutaingia mshida, sino munariske kuisha nyie bote. Muvule mateni, muvule mateni ava moto hayabakuta, juu mutapigwa moto yenyewe kabisa, mutatubu. Mungu nasumbua population busiku na mchana, batu abatembee tena kumapori kome ilifo. Batu banaishi na mapori, batu banaishi na manjia, batu banaenda kule Mamungwalu banarudia, batu banaendaka partout mkutafuta pesa, lakini sasa munasumbua batu mapori yote, muko na uaua batu, banyanganya nyanganya, kunyanyasa nyanyasa population usiku na mchana, ile haiko bien. Kisha Mungu anakuwa anajiita sasa na nyinyi bazalendo. Bazalendo wa wapi? Wa mwizi nyinyi. Mungu anataka kuharibisha reputation ya bazalendo bure. Mwache kutumikisha ile jina ya bazalendo nyie ba mwizi. Bali bambia kama bazalendo ni ba mwizi sawa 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 banyie. Msipime hata kwa anatumikisha jina ya bazalendo mwa ile bwizi yenu babujinga yenu ya bubumbafu. Njo ile basi, pole kubatu bandugu benye biko Goma benye wamepoteza pesa yabo juu naona batu kabisa wameanza kulia sana, wameanza kuitaita saa yote biko nalalamika, mtu alipewa kama ni $1000 yake, kisha parce que il paraît kufatana na mainformation bali bambiaka ukileta $1000 utakuwa unapata $100 ya faida kila mwezi, banakupatia $100 ya faida. Tena benye biko nakwambia ile kitu habiko ni ba commerçant, haiko ni sijue kama ni banani habana doke ni barebele, banakwambia ulete $1000 tutakupatia $1100. Sasa ile $100 yenyewe batakutilia itatoka wapi? Lakini watu balishindwa kujiuliza kama hii pesa zitatoka wapi, bakabeba beba tu franga yao na franga inapotea selo yenye batu ya nini ya nani ya droit de l'homme bako nasema zile pesa asema zinapotea na hakuna kwenyewe hawa watu benye balitia pesa yabo kwa ile Cadeco, ile banki yenye ilifunguliwa Goma, batenda kutafuta, hakuna. Na hakuna mwenye batalilia na hakuna mwenye kuna droit ya kusema sema asema intimidation iko ni ajabu juu basoda bako pale, unataka kusema sema vya ovyo ovyo bana kuneutraliser. Sasa pole bandugu yetu, juu tulibambiaka tulilalamikaka, bandugu msibebe pesa kule, hamkupenda kusikia. Unaona sasa madhara ya Hii kutokuwa nasikia shauri haiko bien, kutokuwa nasikia shauri haiko bien. Basi ndugu yangu, usisahau kupartager hii video, kujiabonner na ku like, tu like sana na tutie bule malove sana, jo itusaidie hii video YouTube ione kama mnapenda hii video, itakuwa mzuri zaidi. Baone pia kama tunaongea kama tuko naongea ni vya maana, tuko naonya na tuko naelimisha jamii, isionekane kama vitu tuko naongea ni vitu vyenye havina maana. Jua Banyarwanda bako na ripoti makonte yetu kila siku, kila siku bako na ripoti makonte, kila siku bako na ripoti makonte. Sasa kama sie bakongole benye tuko nafuata hii video hatu like na kutuma tule tumalove, itakuwa shida. Ndio maana nakuomba like, tuma kalove isaidie YouTube kuona kama hii video inapendwa. Basi tukutane kwa numero nyingine. Bye.